Yeah, ni kwa sababu namuheshimu sana. Yeah, namuheshimu na mimi nakuwaga na upendo wa kweli, sina noma. Yeah.
Chino, pengine kuna watu ambao walitegemea leo waone Bad Nation ikiwepo leo hapa kwa sababu haya ni mafanikio unajua, na tunafahamu kila siku nyinyi mnahubiri love na nini kwenye gang yenu kuna love hiyo na nini, lakini sijaona kina Dad Boy hapa, kina nani wale washikaji wote ile gang walikuwa na dance nao na nini, hatujawaona hapa. Imekuwaje leo? Mwaliko haukuwepo ama imekuwaje?
Mwaliko ulikuwepo ila wanafikiri wako busy. Ukikutana nao utapata wakati mzuri wa kuwauliza.
Oh, hilo uliwapa pia mwaliko.
Yeah. Kila mtu apewa mwaliko hapa, si wana amani na wao wana amani. Wao wasisogee. Yeah. Kwa hiyo kila mtu anaalikwa, ila aweze jua pengine busy, pengine mtu alikuwa anaumwa, pengine ana ratiba zingine. Nafikiri ukikutana nao watakuwa na muda mzuri wa kukuelezea. Mimi siwezi kutunga chochote.
Marioo pia ulimuinvite kwenye hili?
Kila mtu. Yeah, lakini nafikiri kwa busy wanakuepuki mbona kwa vitu vingi. Kwa hiyo sio issue kutokuwepo kwenye hamna tatizo.
Kama mzee pia naamini pia umekuwa sio mtu fulani hivi ambaye wa kuficha, unamshukuru kila muda na kila katika stage zako pia na nini. Kwenye hili hasa kwa yeye kutokuwepo tukio kubwa kama hilo. Unajua wakati mwingine jambo la maendeleo Chino ni
Mbona baba yangu na mama yangu hawapo? Kwa hiyo nafikiri wako busy tu, kila kitu kitakuwa sawa.
When you speaking about the things ambavyo vimekuwa vikiendelea kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii, of course ni kuhusiana na beef ambalo limefikia mbali zaidi, eh? Tumesikia mambo ya sumu and all that kuhusiana na mtu mzima Marioo aka Badi, lakini pia Chino Wanaman kutokea Wanaman Gang, Wanaman HQ. Niko na mwanangu hapa V Galaxy 96, of course an experience kubwa sana kuhusiana na hili bifu la Chino Wanaman pamoja na Marioo, kwa sababu before wakati tunaongea off the mic alikuwa ananiambia, "Ah, mimi najua limeanzia wapi." So here we are, atatueleza by the way vizuri, but nikukumbushe tu hivi vitu tumeanza kuviona juzi, since last week, ambayo tunafahamu, I mean, Chino amezindua nyumba yake mpya Wanaman HQ kule. Tuliona watu wengi sana watu wengi, lakini kuna baadhi ya watu ambao ni watu wa karibu wa Chino hatukuwaona.
Yeah, sure. Yeah, sure.
So utatueleza pia, lakini pia last but not the least ni juzi katika usiku wa ugawaji wa tuzo Marioo, I mean, Chino alishuka na list ya watu ambao wamemsupport na kuhakikisha ameondoka na ile tuzo ya new upcoming artist ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Aliwa mention watu kibao, hakumention Marioo, kitu ambacho kilimpelekea mpaka Idris Sultan alicheka mpaka akaanguka chini, kwa sababu alikuwa anasubiria kwamba Marioo na yeye atajwe, lakini. First, let's start from home pale Wanaman HQ. Kitu gani ambacho ulikinotice kutoka kwa Chino kusema kwamba lile bifu lile ambalo tulikuwa tunalifahamu before limerudi tena?
Unajua kile ambacho kwa amekifanya pale, kwanza alikuwa anazindua ile nyimbo yake ambayo ameshirikishwa na nani Louis, ukimuona of course ni nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kaskejo fulani ambayo kapangilia kwa siku nzima, ni kwamba uzinduzi wa mjengo wake, nyimbo pia na kutoa zawadi pia kwa dancers wake na meneja wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu fulani hivi amazing. Of course walika pia shout out kwa Wasafi ambao alialika pale kufanya na kipindi pia live. So of course mchana mambo yalikuwa ni mengi sana. Of course mimi nilimfuata pale mapema baada ya kumaliza kipindi, akaniambia brother, nataka tufanye interview sasa hivi. Akaniambia mwanangu, yani kuna jambo nataka nilifanye usiku, afu kuna vitu pia nataka nivizungumze, yani tukifanya sasa hivi hivyo vitu utakuja ukose kuniuliza, ushanielewa? Kwa hiyo it's better mwanangu kasubiri baadaye, nikishafanya hivyo vitu afu ndo tufanye interview, you understand? Sasa nikaa nakaa ile hivyo ananipanga au vipi, you understand? Hebu okay, hebu ngoja tena tena kumbuka nilifuata tena mara ya pili, akaniambia mwanangu utanishukuru baadaye na vitu ambavyo nataka nivifanye baadaye, tuje kufanya hiyo interview mwenyewe utalizika. Nikabidi ni cool. Basi tukio limeenda, of course ilikuwa ni saa 3 saa 4 hivi vitu vikaanza ku happen. Nakumbuka akatuita kwanza sehemu fulani hivi tukakaa, akaita watu wote ambao wamealika pia, of course kulikuwa na wasanii baadhi pia, kina Mtanga alikuwepo na baadhi wengine kina Bambo, baadhi ya wasanii pia wachekesho walikuwepo pale. So na wengine wengine pia TikTokers na nini. Marioo sasa hivi nani Chino sasa hivi amekuwa mtu fulani hivi ambaye ana watu wake, ana kijiji chake pia.
Kwa hiyo akaanza pale kuongea, ndo pale ambapo nilianza mimi kunotice kwamba kuna kitu ambapo hakiko sawa kati ya Chino na Bad Nation. Cha kwanza, mpaka usiku inafika sikuona wale kina Dad Boy, wale kina Papronsi, kina nani, wale dancers wenzake walikuwa na dance nao wale. Sikuwaona pale. Sikumuona Jaiva, of course, yuko Nigeria, lakini MARIOO pia naye sikumuona. Sikumuona pia Aba pia, wote ile crew sikuiona kabisa pale. Nikaanza kuuliza vipi? Alafu katika speech yake alikuwa anazungumza pale, alikuwa anazungumza kuhusu usaliti. Unajua kwa mtu anazungumza a mention moja kwa moja, lakini anazungumzia masuala ya usaliti. Bana kwenye unajua bana kwenye haya maisha jitahidini sana muelewane na watu.
Indirect way.
Kuna watu wengine hawaliziki, si kuna watu wengine wanajua ukikusaidia basi ndo akuendeshe. You understand? Yani kama alikuwa anapiga vijembe, nikasema nilikuwa namkasi, nilikuwa nimekaa na nani pale, nikamwambia yo, maneno bwana si hatuambii sisi. Kuna watu wanawalenga haya, you understand? Afu baadaye pia akaanza kutoa zile gari zake na nini hivyo, surprise kwa kina Dogo Noma na meneja yake pia akawapa zile ndinga. Baadaye ndo nikamuita sasa tukaenda kufanya interview. Nikamuuliza, brother, what's happened? Mbona familia yako sijaiona hapa? Unajua aliniambia nini? Nimewaalika lakini ndo kama unavyoona na wao hawajatokea. Labda wana mambo yao mengi, wafate wewe ndo kawaulize. Sio, unanielewa? Unajua kama ni familia yako ukaambia bana fulani nimemwalika lakini leo yuko sehemu fulani akasafiri, sikafanyaje ndova. Amenitumia message, angalia hapa, we are fine. Unajua zile, lakini yale majibu aliyonipa mimi nikaelewa kabisa hapa ni kitu kwanza hata yeye mwenyewe nilivyoanza kumuuliza maswali yale, yani unamwona mtu ana change mpaka sura. Unaona kama ni gani hataki kuyasikia haya mambo ya, you understand? Lakini tu unajua ile bana, mimi hawa watu nimewaalika lakini ndo hawajatokea. Kwa kuanzia hapo naweza niliona kwamba kuna signs za vitu ambavyo haviko sawa.
Okay.
Yep.
Sasa connecting the dots ilikuja ikaendelea siku ya jana jioni pale. Of course hiyo story pia nilikushushia hapo kwenye Bongo Plus, kuscroll hapo chini utakuwa umekutana naye. MARIOO aliandika hivi, huyu ni MARIOO. Kukumbushe, MARIOO hajawahi kuzungumzaga chochote kuhusiana na hizi bifu za kwake yeye na Chino, eh? Hajawahi kuzungumza, so hii ilikuwa ni mara ya kwanza.
For the first time.
For the first time. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, MARIOO aliandika hivi: ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho mimi sikijui zaidi ya kumuonesha upendo pamoja na kumsupport. Hili swala nimelikalia kimya kwa muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much, na mimi ni binadamu. Kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, hili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi ni mnyonge. Ni hivi, nani kamwambia Chino kuwa akitaka endelee kimuziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka, alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja akaniomba msamaha, nikamsamehe, lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunidharaulisha. Naombeni mumuulize, pengine yapo na yuko na sababu za msingi zinazopelekea yeye kutaka kunilipizia mimi ubaya pamoja na mazuri yote niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Na mpelekeeni mics hizo pamoja na kamera awaeleze nini kibaya nilimfanya na waruhusu. So hiyo ilikuwa ni post yake ya kwanza katika Insta story. Lakini kilichokuja kuwashtua zaidi watu ni hii post yake ya pili aloipost akiwa yuko kitandani hospitali, and then akaandikia hivi: hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka nimeanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutumia watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuiwahi japo masiku hapo tulifanikiwa kuiwahi hapo masiku yaliyopita, kwa sababu pia yapo maneno nilisikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutajwa kwenye historia ya maisha yake, kwenye maisha yake. Kweli ndoto shit. Okay. Kweli ndo tumefikia huku, naomba mumuulize, nimewaruhusu MARIOO. Sio, unanielewa?
For the first time. Yani, kwa mara nyingine sana anazungumza kwamba anaruhusu watu wakamuulize, azungumzie.
So yeah.
Kusema
Ili okay, achana na beef and all that. Tumeshazizoea hizi beef kwa za wasanii. Kufikia huo umbali wa Kumaccuse kwamba inaweza ikawa yeye ndo amemwekea sumu. Hizi issue za sumu tumeshai kuzisikia kwa Ommy Dimpoz na unakumbuka eh? Ilimpoteza kabisa kwenye game mpaka sasa hivi. It's not yule Ommy Dimpoz ambaye tulikuwa tumemzoea, wa kutoa mangoma back to back and all that.
Comeback yake, yeah.
Hizi beef hizi ambao mpaka zinapelekea mambo ya sumu. First, do you believe kwamba kwa beef la Marioo na Chino lilipofikia, Chino anaweza kusubutu kumfanyia hivyo, like kutuma watu wamwekee sumu?
Unajua ya kwanza hiyo ni criminal case, unajua kesi nzito sana hiyo. Ni watu wangekuwa ni nje huko, watu wangeamua kuinvest kwenye kile ambacho amekizungumza. Unajua tuhuma za mtu kumwekea sumu ni mauaji yale, si ndio? Na maana ni kumtuhumu mtu kwamba unataka uniondolee uhai, you understand? Yani ingekuwa ni timu ya malawyers na watu wengine pia itakuwa tayari sasa hivi watu wanapishana pishana maeneo ya sehemu husika hizo, yani unajua zile afande unasemaje, yani hivyo yani yani itakuwa hivi tunaenda kule, lakini sisi unajua wakati sisi huku Tanzania sisi tunapeleka vipi vitu vyetu, you understand?
Nimekuja kumtetea mteja wangu.
Lakini yani ni tuhuma nzito sana of course, yani kama imefikia level hiyo ni kitu kibaya sana, na inabidi sasa unajua tumekuwa tukiona nje watu wanapigana risasi, watu wanauana, wasanii na nini, kwa hizi bifu zisifikie huko. Na unajua kusema kweli, hata mimi wakati Chino anapokea tuzo yake kama best upcoming artist, nilikuwa nasikiliza ile list ya anatoa zile shukrani zake zile, unajua sasa Marioo anatajwa ngapi hapa, you understand? Nakaa naisikilizia na mimi nisikie, sikusikia chochote, nikaona tu bana fulani fulani fulani, mwisho wa siku kimya, you understand? Na hata alivyoingia, unajua sasa hivi Chino ana gang yake, wana man gang hapa. Nilimwona alivyochukua tu tuzo yake pale, alivyo karudi kaka kama dakika chache hivi, umeona, nikaona Marioo naye ana perform pale mbele mbele pale, maana nikamwona kasimama huyo. Nilitegemea labda atapita kwenye meza ya kina Marioo pale Bad Nation awape hai labda washikaji zake, oh niggas congratulations, wote sisi ni washindi leo, kwa sababu wote waliondoka na tuzo, si ndio? Itakuwa pale wapeane hai na nini watu wasepe, lakini nilichokiona pale meza ilikuwa pembeni hapa, wao wanapita oh, niggas, ndio hivyo tunaondoka. Alafu bahati mbaya au nzuri alikuwa na kijiji, unajua Chino alikuja na gang, unajua zile watu wengi, kwa unapotoka ukumbini it's like kama kila mtu anawaona hivi, si ndio? Sasa unaweza kufikiria vitu vimefikia huko sasa, haileti picha nzuri kwa watu ambao wamesapotiana kwa muda mrefu pia na nini. Nikawa nasema pia kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema kwamba kweli naamini kweli shetani bwana akiamua watu bana kwenye pesa bana kuna hivi vitu. Unajua na wakati bado wanajitafuta na nini, wote bado wanasaka na nini, wamepata mafanikio ili waenjoy, ndo wanagombana. Kipindi ambacho hawana pesa hawana nini, walikuwa fine na vitu vingine kazi. Kwa hiyo kile tuma ambazo amezitoa Marioo kwa Chino, yani ni tuma nzito sana, nzito sana, kwa sababu imagine sasa hivi Marioo ameshare picha ambazo video yuko hospital, si ndio? Atuombei itokee. Imagine nani Marioo amedondoka, amepotea. Unadhani kipi ambacho Chino atawaambia watu wamwelewe? Unadhani ni kipi ambacho Chino atamwambia watu wamwelewe?
Of course the same thing to Chino sasa hivi akaanguka chini au akatekwa au akapigwa risasi, whatever, everyone atahisi ni Marioo.
You understand? Wanaharibiana career, unajua eh? Yaani kabisa, unajua kuna
Kikubwa pia ni kukumbusha hapa katika kitu alichokiandika pia Marioo ni kwamba Chino anachukia kuona Marioo anahusishwa kwenye mafanikio yake. Yani sio, unanielewa? Ndio maana hata wakati anazungumza list ya watu waliomsupport, Marioo hakuwepo. So kwa upande wa Chino, according to Marioo, ni kwamba ana believe katika achievement zake ni hard working za kwake mwenyewe. Sio, unanielewa? Bila kutokuwepo kwa Marioo. Yani yeye amepambana mwenyewe kwa sababu alipokuwa akidance kwa Marioo alikuwa anafanya kazi. Sio, unanielewa? It's the same thing, uko hapa you are working. So bosi wako hahusiki kwenye mapambano yako. Sio, unanielewa? Mapambano yako ni ya kwako wewe mwenyewe. Sio, unanielewa? Yani kwamba si nilikuwa nakufanyia kazi bro, kwani nilikuwa nimekaa. Sio, unanielewa?
yeah.
Ndio hicho kitu anachokizungumzia Marioo. Do you believe kwamba Marioo hahusiki kwenye mapambano au kuhakikisha Chino yuko pale?
No, ni mjinga tu ambaye anaweza kazungumza hicho kitu kwamba eti Marioo nani, Marioo ana mchango kwa Chino. No, mchango upo, si ndio? Kwa sababu bila Marioo tusingemjua Chino, si ndio? Ndio hichi ambacho wasanii wengine pia ambao wanatoka kwenye hizi labels kwamba okay sawa, huyo msanii umefanya kweli, umejituma kwenye kazi na nini, lakini pia ile platform ya wewe kupewa ile kwamba huyu ni fulani fulani wa Marioo, kuna ile watu kuanza kukuthaminisha, kuanza kukupa masikio na jicho lao kwamba hebu ngoja tumtazame huyu nice, you understand? Ile tu tayari ni support tosha, you understand? Watu hizi vitu wanaandikishana niga. Ukiwa tu na mimi nikakuintroduce kwa watu hivi 2 3 4 5 6, baadaye kuna vitu utavipata, kuna mafanikio utayapata. Ndio maana watu wanasainishana contract bana, ni ukitaka kuterminate hiyo mkataba you have to pay this, you understand? Kwa sababu ya hivi vitu yani tutoke kwenye nadhani wakati mwingine pia hii, na ndio maana bado inakuwa inatoa hizi maneno nini kusumbuana na nini, kwa sababu pia naona ilikuwa ni ile mikataba ya maneno maneno ile, you understand? Naamini kama kungekuwa na masuala ya pesa hapa yanahusika, heshima ingekuwepo. Ndio hii kushikaji bana tu, mwanangu wewe sogea nini, familia twende, you understand? Lakini kingine ambacho nachokiona hapa, kuna kitu ambacho pia bado hawajakizungumza wao wawili. I believe kuna kitu ambacho wao wawili, kuna kitu ambacho wamekoseana afu hawataki kutuambia, kati ya Chino au Marioo. Both side.
Mi kikubwa ambacho nachokiona ni kwamba Chino anaamini kwamba Marioo anamuonea wivu. Sio, unaelewa?
Unauona huo wivu kwa
Kwa Marioo, I cannot mention it kusema kweli nauona au siuoni, kwa sababu sehemu kubwa zenye mafanikio ya Chino hatumuoni Marioo kwenye achievement zake nyingi, hatumuoni.
maana kwa shows na nini nazoitwa, si ndio?
Yes, hatumuoni. Yani kwa mfano hata okay, yote 9, 10, uzinduzi wa nyumba yake ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini kwenye vitu vingi vya Marioo tumemwona Chino kwenye, of course, kwenye vitu vingi vya Marioo tumemwona Chino.
Yeah, very well. Yes.
So I don't know, siwezi nikasema kwamba Chino ni mbaya au wao wenyewe ndo wanajua like mbivu na mbichi ni kipi, lakini pia wao utatusaidia hapo sehemu ya comment kutuambia kwamba kwenye hili sakata la Marioo pamoja na Chino unasimama upande gani?
Yeah, sure.
Tuambie hapo sehemu ya comment. Tafurahi sana tukisoma comment yako.
Yeah.
Nilikuwa na V Galaxy 96 na mimi naitwa Zokwisha Del Cruz na hii ni B Plus Trending.